Sikia matangazo haya kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Niwakaribishe nyote, lakini pia niwaambie karibuni sana. Hapa ndo Simba Sports Club, na kama ambavyo mnafahamu tumeingia wiki ya wakubwa, wiki ya kimataifa, wiki ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni wakubwa pekee wa Afrika ndio ambao wanacheza mechi weekend hii. Timu 16 kutoka ligi ya mabingwa Afrika na timu 16 kutoka kombe la shirikisho barani Afrika, jumla timu 32. Kama timu yako haipo hapo kwenye hao 32, basi wewe si mkubwa mwenzetu. Ndio maana tunasema hii ni wiki ya wakubwa. Tukiwa tumeianza wiki ya wakubwa, tuna mambo kadhaa ambayo tungependa kuwaambia Watanzania, wanasimba na wapenda mpira kwa ujumla kuhusiana na maendeleo ya timu yao, na kubwa kabisa ni kwamba rasmi hii leo timu yetu, kikosi chetu kimeingia kambini kujiandaa na mechi hii dhidi ya RS Berkane. Baada ya mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, baada ya kumwangamiza Dodoma Jiji kwenye ligi kuu ya NBC, tukawapa break kidogo nyota wetu wakarefresh, wakapumzike, na baada ya hapo sasa warejee wakiwa na nguvu mpya ya kimashindano. Leo hii rasmi timu imeingia kambini na leo timu itafanya mazoezi yake ya kwanza ya kujiandaa dhidi ya mchezo huu dhidi ya RS Berkane. Tumeamua kuingia kambini kwa mapema zaidi kwa sababu ya ukubwa wa mchezo wenyewe, kwa sababu ya umuhimu wa mchezo wenyewe. Mchezo huu dhidi ya RS Berkane unakwenda kutoa taswira wapi mnyama Simba anaelekea kwenye hatua hii ya makundi. Inakwenda kutoa taswira ya kundi D. Inakwenda kutoa mwanya wapi tunaelekea kwenye hatua ya robo finali. Tukishinda mchezo huu tunafikisha alama 7, tunabakia na michezo miwili, mmoja hapa nyumbani. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumeuchukulia mchezo huu wa safari hii miongoni ya mwa michezo muhimu kuwahi kucheza. Tumeuchukulia very serious. Watoto wa mjini wanasema tumeuma meno, na niseme tu kwamba this time around hakika tumeuma meno. Tunahitaji ushindi katika mchezo wa Jumapili, na insha Allah kwa maandalizi ambayo tunafanya kwa ubora wa timu yetu, tunaamini kabisa tunakwenda kutimiza malengo katika mchezo huo. Ni muhimu kushinda ili kufikisha alama 7, na baada hapo sasa tutaangalia msimamo utakaaje. Baada ya kutoa hilo la kuingia kambini rasmi hii leo, vile vile hii leo siku ya Jumatano rasmi tumeanza kuuza tiketi. Tiketi tunauza kwa njia ya mtandao kwa wale ambao wako mbali, wale ambao wako nje ya nchi. Na kama mnafahamu Simba na mashabiki wengi walioko nje ya nchi na wangependa wengine kuja kuiona timu yao. Kwa hiyo tumerahisisha zoezi la ununuaji wa tiketi kwa kuweka njia ya mtandao kwa kununua tiketi. Lakini tumefungua vituo vingi vya kuuzia tiketi, tumeweka vituo vingi kila kona ya Dar es Salaam tumeweka kituo ili mradi shabiki wa Simba asipate tabu. Shabiki wa Simba wa Tegeta ataishia Tegeta kununua tiketi. Shabiki wa Simba wa Mbagala ataishia Mbagala kununua tiketi. Shabiki wa Gongo la Mboto ataishia Gongo la Mboto kununua tiketi. Tumefanya hivi ili kununua tiketi isiwe sehemu ya mateso ya mashabiki wetu. Shabiki iwe rahisi, ni swala tu la kuamka ndani kwake na kwenda kituoni kununua tiketi. Kwa hiyo niseme tu mashabiki wa Simba kwamba tumewafungulia vituo mapema na tumeanza mapema kuwauzia tiketi, na nyinyi wajibu wenu ni kuanza kununua tiketi mapema, hatimaye tutimize malengo. Tumepewa idadi ya mashabiki 35,000 kwenye mchezo huu. Tuliomba tupewe full capacity kwa maana ya 60,000, lakini CAF wametupa mashabiki 35,000. Kwa hiyo ni jukumu letu kama Simba Sports Club kuja kwa wingi uwanjani kutimiza idadi hiyo ya mashabiki 35,000. CAF wanafanya monitoring. Kama wanakupa idadi ya mashabiki 35,000 alafu wanaingia mashabiki 10,000, 12,000, unapokuja kuomba full capacity watakwambia uwezo wa kujaza full capacity huna. Kwa hiyo endelea kuishia na hao hao watu 35,000. Itafika mechi hapa ambayo ni muhimu, mechi ni kubwa zaidi, kila shabiki wa Simba atahitaji kuja uwanjani, lakini tutapewa idadi ndogo ya mashabiki alafu tutaanza kulaumu. Ni tunapataje hizo nafasi? Ni kwa idadi hii ndogo ambayo tumepewa tukaijaza, na CAF wakaona kwamba kuna uhitaji mkubwa wa kuwaruhusu mashabiki wa Tanzania kuingia viwanjani. Kama haitoshi, Nchi nyingi hivi sasa zimeanza kuruhusu mashabiki kuingia viwanjani. Tumeenda Morocco, tumefika kule zaidi ya miaka miwili Morocco walikuwa hawaingizi mashabiki viwanjani. Hivi sasa wameingiza mashabiki viwanjani. Na mashabiki ni sehemu ya mchezo, ni sehemu ya ushindi, ni sehemu ya kuchagiza upatikanaji wa matokeo. Kila mmoja aliona hapa kwenye TV namna ambavyo mashabiki wa RS Berkane walikuwa wanachagiza kwenye timu yao, walikuwa wanashangilia na kuzomea kwa upande wa timu yetu. Na niwape tu mfano mdogo. Baada ya filimbi kupulizwa kuruhusu mchezo kuanza, baada ya ile toss shilingi kurushwa, makipa wakagawana magoli. Wakati Aishi anakwenda golini, mashabiki wa RS Berkane pale pale walianza kumzomea. Tafsiri yake ni kwamba wanaanza kumtoa mchezoni mapema. Ni kwa sababu tu ni Aishi Manula, ni kipa namba 1 kwa ubora Tanzania, ni kipa bora Afrika, lile halikumsumbua. Kama ingekuwa ni kipa mgeni mgeni, maana yake wangepata advantage ya RS Berkane, walimzomea wakamtoa mchezoni. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunapaswa kufanya hivyo na sisi mashabiki wetu. Mashabiki 35,000 ni idadi kubwa sana, lakini haiwezi kutimia hii kama tutaendelea kuwa na tabia ya kununua tiketi dakika za mwisho. Mechi iliyopita mpaka tunafika siku ya Jumapili watu wengi hawajanunua tiketi. Inafika siku ya mchezo ndio vita kununua tiketi. Sasa tiketi zinauzwa kwa njia ya mtandao. Hii ni teknolojia imeumbwa na binadamu. Kuna nyakati inazidiwa. Ikishazidiwa sasa hakuna cha kufanya. Sasa kuliko mtu ukaishia uwanjani, ukaishia nje ya uwanja, ukashindwa kukata tiketi, tunakushauri na tunakuomba kwa mapenzi makubwa kabisa na timu yako, tununue tiketi mapema. Tununue tiketi mapema, tukae nayo. Ikifika Jumapili shughuli inakuwa ni moja tu, ni kuamka, kupiga mswaki kwa wale Wakristo wanakwenda kanisani, na ni vyema kuwahi misa ya mapema kabisa, urudi, alafu tukutane kwa Benjamin Mkapa. Jingine baada ya hilo ni kwamba timu ya RS Berkane wametuma taarifa yao kwamba watawasili hapa nchini siku ya kesho Alhamisi mchana kwa shirika la ndege la Emirates. Kwa hiyo taarifa tu hiyo ni kwamba kwa wale ambao wangependa kwenda kuwapokea RS Berkane, ruksa, wanawasili kesho mchana na hakuna mashaka hata kidogo, ni watu wema, ni watu wakarimu, tunaweza kwenda kuwapokea, na sisi tunawaambia karibuni sana Dar es Salaam, karibuni Benjamin Mkapa, karibuni Tanzania, karibuni Afrika Mashariki. Tunawasubiri kwa hamu kweli kweli, kwa sababu tuna jambo la kufanya na nyinyi. Tukiachilia mbali hilo, taarifa ya hali ya wachezaji wetu. Mpaka hivi sasa taarifa ya uhakika kabisa tutamkosa Hassan Dilunga ambaye bado ni majeruhi, lakini pia tutamkosa Clatous Chota Chama kwa sababu ambazo wote tunazifahamu, kwa sababu za kikanuni. Lakini nyota wote waliosalia wamesharejea kambini na wako vizuri. Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Deng kama ambavyo mnakumbuka, mechi iliyopita alipata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Kibu Dennis amepona, amerejea na yuko tayari kuwasha moto na rasta zake amezisuka. Siku itakuwa tamu sana hiyo. Chris Mugalu yuko tayari na yeye ameshapona, amerejea, yuko vizuri kweli kweli. Lakini pia tumemuona software engineer Tadeo Lwanga naye pia ameimarika na juzi alipata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko tayari kweli kweli. Jonas Gerard Mkude ambaye tumemkosa kwenye mechi 4 kuanzia mechi ya Niger kule dhidi ya US Gendarmerie, ambaye alikuwa anasumbuliwa na homa za hapa na pale. Jonas Mkude afya yake imeimarika, amepona, yuko tayari kwa ajili ya mapambano. Na niseme tu kwamba RS Berkane wamekuja nyakati mbaya na nyakati ngumu kweli kweli, wamekuta Simba imekamilika. Hili ni balaa zito kwao. Kuna watu wamecheza na Simba hapa, Simba ikiwa na majeruhi wengi, lakini this time around Berkane wanakuja wanaikuta Simba iko kamili gado. I say kuna balaa zito linakwenda kutokea siku ya Jumapili.